Hapa ni katika dimba la Kaitaba ambako utafanyika mchezo kati ya Simba Sports Club na mwenyeji Kagera Sugar. Kumbukwe ni mchezo ambao pengine bado na maswali mengi ya nani ataibuka na ushindi kutokana na matokeo ya misimu mitatu mfululizo, ikiwa Simba Sports Club hajawahi kuondoka na pointi tatu katika uwanja huu wa Kaitaba. Kama unavyoshuhudia muonekano wa jezi tofauti tofauti za timu zinazoshiriki ligi kuu NBC Tanzania Bara, na kubwa zaidi ni jezi za Simba ambazo zinaonekana kwa wingi, lakini pia Yanga zionekani jezi za timu mwenyeji kwa maana ya Kagera Sugar, na baadhi ya mashabiki ndipo wanapojitokeza kwa sasa kuweza kujipatia tiketi au kujihakikishia kuingia uwanjani mapema. Na ikumbuke kuwa mchezo uliomalizika kwa sare ya goli 1-1 msimu uliopita ulikuwa kati ya makocha Maxime kwa upande wa Kagera Sugar, lakini leo atakutana Medo pamoja na Fadlu, wote wakiwa ni makocha wapya katika timu hizi, na tukisubiria kuona kama kuna mmoja wapo atatengeneza historia ambayo pengine itabaki katika kumbukumbu ya uwanja huu kabla ya kurejea msimu ujao na kuandika na kuanzisha historia mpya. Je, Fadlu atakuwa tayari kuvunja rekodi ambayo imekuwepo kwa misimu mitatu ya kuifanya Simba kuibuka na ushindi? Hilo ni swala la kusubiri, lakini kumbuka kuwa kuna usajili ambao umefanyika katika timu hizi mbili. Wapo wachezaji waliokuwepo katika mechi iliyomalizika kwa upande wa Simba na upande wa Kagera Sugar, lakini pia wapo wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya kikosi cha Kagera Sugar na Simba katika kuimarisha vikosi hivi. Jina langu ni Arnold Kailembo, tukazungumze na baadhi ya mashabiki pamoja na wafanyabiashara wa jezi katika eneo hili ili kujua biashara inaendaje, mashabiki wamejiweka tayari kiasi gani, lakini pia wauze tiketi, tiketi zinaenda au ndio hivyo, tusubiri hapo baadaye kuwepo kwa msongamano kama ambavyo imezoeleka katika mechi zilizopita kwamba dakika za mwisho kuelekea mchezo ndipo watu wengi humiminika katika maeneo ya kupata tiketi, kukata tiketi kuweza kujipatia tiketi za kuingia uwanjani.
Kwa majina yangu naitwa Julius Kanyamuka, anatokea kata ile ile ya Nyakatuntu, wilaya ya Kyerwa.
Nyakatuntu. Safari ilikuwaje ya kutoka Kyerwa kuja hapa?
Safari kwa kweli, unajua unapokwenda kutafuta kitu ambacho unakitaka wewe, hata ukipata changamoto huwezi kuziona au huwezi kuzihesabu. Utaziona tu mambo ya kawaida.
Wanasema ubaya dhambi. Kagera Sugar wameposti wanasema ubaya kwao dhambi, kwa hiyo hawatakubali ubaya ubwela. Wewe unazungumziaje?
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Na yanapokuwa maneno hayo hata kwenye kanga yapo yanaandikwa. Lakini tutakuja kushuhudia hapa sasa kitu kinavyotengenezwa.
Nani au unafikiri atakuja kuamua mchezo wa leo kwa upande wa Simba, kwa maana washabiki na kwa maana wachezaji?
Wachezaji ni wengi tu, kwa sababu ndani ya timu ya Simba huwezi kujua na hata kufunga Ateba. Alafu tuna mali mpya leo tunakuja kama uzinduzi. Elie Mpanzu huyo. Tuangalie mambo yake hapa anakujaje. Ndio hivyo.
Historia iliyokuwepo au inayozungumzwa mpaka sasa hivi ya kutokupata ushindi katika uwanja wa Kaitaba kwa misimu mitatu mfululizo haikuogopi?
Hata kama wewe ni binadamu wa kawaida ukaona wewe maisha yako tuenda mtiririko, ujue unaenda kufa. Hizo ni changamoto za maisha, lazima zipite. Zikipita unatafuta namna ya kufanyaje, ya kuchanganua zile changamoto. Ndio hapo.
Wanakyerwa, Wanakaragwe na Wanakagera na Watanzania kwa ujumla wanakutizama, hasa mapenzi wa Simba. Nini ambacho unawaambia?
Naam. Naambia wake kwa kutulia, wanaopika wali wapike, wanaofanyaje, alafu leo tunakuja kuwatafuna Kagera leo.
Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela mwanangu.
Asante sana. Na unatokea wapi wewe?
Majina yangu ni Elimeliki Medad Kambuga, natokea wilaya Kyerwa, Kyerwa kata Nyakatuntu na
Kyerwa. Zaidi ya wilaya tatu katikati hapa kufika hapa.
kabisa kabisa. Na mimi ni mpenzi kindakindaki wa Simba Sports Club ya Tanzania.
Okay, umefika saa ngapi hapa Bukoba?
Nimefika muda wa saa 1:30. Ndio nikitokea.
Ulianza safari saa ngapi? Kwa sababu Kyerwa sio karibu.
Rafiki yangu nimeanza kama saa 8 hivi kasoro hivi. Taratibu adoado hadi Kaitaba hapa.
Unazungumziaje mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar?
Mchezo wa leo pointi 3 kwa mnyama.
Kwa nini unakuwa na jeuri ya hivyo?
Pointi 3 kwa mnyama. Kidogo nina jeuri la kusema hivyo kwa sababu kikosi changu we mwenyewe umeona, umeshuhudia usajili, vijana wana uwezo mkubwa wa kusukuma mpira mbele. Kwa hiyo nina imani chini ya Kamara, kocha Fadlu, niseme nini la?
Tunaambiwa rekodi zinasema kwamba ni miaka mitatu sasa hivi au misimu mitatu Simba bila kupata ushindi katika uwanja wa Kaitaba. Huoni kwamba bado hali bado ni tete, bado tafsirika kuwa game ngumu ambayo haiwezi kumpatia mtu ushindi kwa kudhania?
Usiende na historia na kuhakikishia asilimia 99.99 Simba anaondoka na pointi 3.
Ndio. Tunasikia wenzenu huko wapinzani wameanza tayari gari limewaka, wanasema hat-trick juzi, tena mchezaji mmoja Duba ambaye pengine alikuwa zungumzi sana. Hiyo inawapa hofu kiasi gani kuona kwamba labda timu inatakiwa kupambana?
Uzungumza mchezaji mwingine lakini sio Dube. Hat-trick ya Dube yani ni nini sasa? Yani hainipi hofu, ni gari tu linalotumia maji na uhakika litashindwa hata kupanda mlima. Kwa hiyo
Kuna dhana inayosemekana kwamba mvua ikinyesha siku ambayo Kagera anacheza basi ushindi ni kwake.
ndio sidhani, nafikiri sasa mvua ya leo ni ya point 3 kwa Simba. Kwa hiyo isikupe wasiwasi. Na wahamasisha washabiki wenzangu kindakindaki wa Simba Sports Club mkoa wa Kagera, kipekee kutoka kata Nyakatuntu, wasiwe na hofu, wawe na imani kabisa chini ya mwenyekiti wao, mimi hapa mwenyekiti wa Simba pale Katani.
Wewe ni mwenyekiti.
Na imani mambo yatakaa vizuri, taondoka na ushindi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Asante. Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu.
Mnatoboa leo?
Leo kawaida. Kawaida kabisa.
Lakini pagumu hapa, tunaambiwa misimu mitatu bado bila ushindi Simba.
Waliokuwa wanatufelisha na hisi washatoka. Sasa hivi tumejipanga, Simba ni ya moto. Kwa leo jinsi ninavyoona kwa staili waliokuja nayo, lazima tuchukue point 3, ni muhimu.
Mapema sana leo umefika hapa, tunaona tayari una jezi yako, tayari tunaona kuna jina lako tayari imeandikwa huku, Shafi. Nini kimekusukuma kuja mapema ya leo? Lakini pia tukishuhudia kuna mvua pia.
Ni kweli mvua ipo, ni changamoto pamoja na uwanja wetu, lakini kilichonifanya na kuja hapa, kilichonisukuma kuja hapa kwenye uwanja kucheki ball ni kwanza kumcheki mchezaji wetu mpya Mpanzu Elia, kumuona na preach vizuri, Kibu Dennis, Kibu D, mshambuliaji wetu hatari. Kwa hiyo nafurahi sana kuona wachezaji kama hao, na uhakika leo point 3 muhimu ipo kwetu.
Tunaambiwa na wapinzani kwamba mvua ikinyesha huwa ni ishara ya ushindi kwa mwenyeji. Hili unakubaliana nalo kama shabiki wa Simba?
Hayo ni mawazo ya makolo. Makolo wako hivyo, lakini sisi hatuogopi mvua, hatuogopi jua, popote kambi. Leo hawatoi mpira hata kama mvua imenyesha.
Wewe ni mkazi wa manispaa hapa?
Mimi nimetoka Karagwe, Kagera. Kagera huko nimekuja asubuhi na mapema, sasa hivi mvua inanyesha, lakini na uhakika hamna cha mvua wala nini. Ushindi uko pale kabisa, shabiki wa Simba.
Wewe ni shabiki wa damu damu kabisa. Sababu kutoka Karagwe si karibu hapa, ni zaidi ya unavuka zaidi ya wilaya tatu.
Kabisa, lakini nimeamua nije asubuhi na mapema niangalie mazingira, na mazingira kweli yanaruhusu hata kama mvua imenyesha, lakini mambo yako vizuri.
Nini ambacho nawaambia wana Simba kuelekea mchezo huo?
Wana Simba kwanza wote ambao tunakuja hapa mashabiki, tumekuja kwa kujipanga na tuna morale ya kuangalia wachezaji wetu wanavyocheza vizuri. Kwa hiyo tuwe na subira, chochote kinaweza kutokea. Tunaweza tukadraw au tukafungwa, lakini hilo sina uhakika nalo 80%. Mimi 100% Simba anatoa mpira na tunaenda na ushindi kwa kuendeleza mwendelezo wa ligi kuu yetu.
Maana tunaona na pia wapinzani wenu tayari wameanza kupata hat-trick huko. Kwa hiyo unaposema sare huoni kwamba ndio mnaruhusu sasa kupitwa?
Wapinzani wako pale pale. Wapinzani juzi wamejitahidi na nawapongeza, lakini siwezi kukata tamaa, na mashabiki wote wasikate tamaa. Simba ni bora, Simba ni ya watoto, ni ya timu nzuri.
Naitwa Silvanus Burukadi kutoka Kayanga, Karagwe, Kagera, Tanzania. Nimewasili hapa viwanja vya Kaitaba Bukoba kuitazama.
Saa ngapi umefika hapa Bukoba kutokea Karagwe?
Muda mchache nimefika, kwa maana kwa usafiri kwa umechelewa, lakini namshukuru Mungu nimefika salama.
Lakini bado mapema sasa hivi tunazungumzia saa 3.
Bado mapema kwenye mida ya sasa hivi tuseme kama saa 4 hivi saa 5.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Ubaya bwera?
Ubaya bwera. Yaani mchezo wa leo hakuna cha draw wala cha kushindwa. Hapa tunahitaji point 3. Point 3 lazima. Hakuna kwamba juzi wenzetu walifunga hat-trick. Kumbuka aliyofunga hat-trick ni mtu mmoja. Na je, asingekuwa hapo labda amepata labda majeruhi amefanyaje, wangepata hizo hat-trick. Usitegemee mtu mmoja katika kwenye kikosi watu Ndio umeshaelewa.
Unazungumzia watani hao.
Unaona kama sisi hatutegemei mtu mmoja. Unamkaba huyu aliyobaki huko anakufunga. Naona sasa hatutegemei mfungaji wala mmoja kwamba Ateba kwa mfano ndio anaenda kuingia kama mgeni mpya. Kwa mfano wakisema tumkabe huyu, Kumbuka kuna kitu kilioko nyuma yao, wanamkaba mmoja mwingine anafunga. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Tunaambiwa Elie Mpanzu leo atakuwa uwanjani kwa mujibu wa Ahmed Ally, anasema 90% Elie Mpanzu anaweza akacheza mchezo leo. Wewe unajisikiaje kusikia Mpanzu ambaye ameimbwa sana na amesajiliwa mapema sana, amekuwa akifanya mazoezi bila kupata nafasi akiingia leo?
Nashukuru sana kama atakuwa ameingia atafanya jambo kubwa sana. Maana sasa amezungumzwa sana, tumemuona kwenye mtandao, sasa hapa tumekuja kumuona live, tuone mambo yake. Endapo labda kama atakuwa amepata nafasi ya kuingia uwanjani, atafanya mambo makubwa. Maana ameaminiwa sana.
Ni mchezaji gani wa Simba ambao unafikiri leo unatamani kumuona, lakini licha ya kumuona pengine anaweza kuwa sehemu ya kufanya maamuzi ya leo kuonekana vizuri?
Ateba.
Ateba. Kwa nini?
Nampenda sana.
Okay.
Ateba.
Ubaya Ubwela.
Baya Bwera.
Haya.
Mwema Gaspari, jina maarufu Dogo Mishe, natoka upande za Kyerwa huko.
Unatokea wapi wewe? Kyerwa. Na wewe safari ilikuwa ndefu eh?
Ndio. Safari ndefu tumeruwasha.
Ubaya Ubwela leo au ndio hivyo tunaendeleza rekodi ya kutokupata ushindi?
Na ushindi tunao. Kagera najua tunaweza tukawapiga mabao kama mawili hivi. Alafu kitu kingine, sina maneno mengi, mimi nampenda Kibdi.
Kibdi.
Na nataka kuhamasisha yule msemaji wetu Mohamed Ali. Tunaomba tawi la Kyerwa tulipate.
Naomba tawi la Kyerwa.
Ndio.
Okay.
Wilaya ya Karagwe ya Kyerwa kule. Ndio.
Kyerwa inaonekana mna msukumo sana wa kutaka kutazama mechi, si tu kwenu, hata kwa watani waliokuja hapa. Nini hasa Kyerwa panachangamka vipi huko katika masuala ya kisoka?
Sisi upande wa Simba na washabiki wa Simba tunapenda Simba. Yaani sisi tunamwambia Mohamed Ali popote alipo, tunamhamasisha tupe tawi la Kyerwa.
Ubaya Ubwela.
Ndio.
Kwema isee, karibu Bukoba.
Shukran, shukran.
Umeingia lini hapa?
Hapa nimeingia juzi ndugu yangu.
Juzi. Bukoba umeionaje? Ikoje Bukoba?
Bukoba neema tu kama hivi, mvua mvua kwa mbali. Hali ya hewa inafurahisha, hali ya hewa iko vizuri, salama kwa wote.
Kumbe hii hali ni nzuri kwenu kwa wafanyabiashara kama ambao mnauza jezi na kuprint.
Ni nzuri lakini sio sana kwa sababu mvua na kazi zetu sio kazi zetu. Mvua na biashara haziendani vizuri, hata kwenye wachezaji kwenye pichi inakuwa inaharibika kwa namna moja ama nyingine mvua ikizidi zaidi.
Wewe umekuwa ukiambatana na Simba, umekuwa ukiambatana na timu yoyote kubwa kuelekea mikoani?
Mi timu yoyote kubwa especially kama Yanga na Simba zikija mkoani waga na mimi ndo nakuja.
Kwa mara ya mwisho ulikuwa na timu gani kabla ya mechi ya leo?
Kwa mara ya mwisho nilikuwa nadhani ilikuwa Ruangwa.
Kiwango na Namungo.
Ruangwa kule. Namungo, Yanga na Namungo.
Yes, wakati mtu anakula tatu eh?
Yeah.
Yes. Tuambie biashara ikoje? Umefika Bukoba, uko hapa, biashara unaionaje?
Biashara nzuri ndo kama hivi, watu wananunua jezi, wana print na majina yao hapa hapa. Mtu ananunua jezi, anaandika na jina lake hapa hapa. Unajua? Hakuna kuibiwa jezi sasa hivi. Unajua jezi za Simba na Yanga mtu sasa hivi akinunua mpya, akiweka kwenye akifua, akiweka kwenye jua inaibiwa. Lakini ukinunua ukiandika na jina lako kama hivi, inakuwa safe kabisa.
Kuna kuibia.
Haibiwi hii jezi. Huyu Aridi huyu ndugu yangu kaja kuniungisha jezi. Fresh kabisa, hana baya.
Okay. Na wanakuelewa, yani wanaielewa hii kwa sababu ni kama umeongezea huduma na ni kitu ambacho watu wanakipenda.
Yeah.
Tuambie kwa maeneo tangu umeanza hii huduma kwenda mikoani, ni kitu ambacho watu wanakipenda tofauti na kuvaa jezi tu bila kuwa jina.
Yeah, yani watu wengi wanapenda. Unajua zamani na sasa hivi tofauti. Kuna mwingine anakuwa anaandika, ananunua jezi, anatamani iandikwe jina lakini hajui ataandikaje jina, lakini hapa tumemrahisishia kila kitu anapata hapa hapa. Kwa hiyo sasa hivi hatuendi Dar es Salaam, huduma inakufuata ulipo.
Sasa hivi hatuendi Dar es Salaam.
Ulipo huduma inakufuata.
Mapokeo ya Wanakagera kwa namna ambavyo umekuwa Ruangwa, umeona shamra shamra za mashabiki kuelekea hizi mechi. Shamra shamra unayoiona Kagera tangu siku tatu umeingia hizi, inashindana au inalingana na kule ulikokuwa bado tuko chini au iko juu?
Popote panapokuwa na mechi kubwa, hususan mikoani, shamra shamra zinakuwa nyingi sana. Sema hata kama kwa kipindi hiki kama hivi asubuhi bado tu washabiki bado hajafika uwanjani vizuri kutokana na hali ya hewa tu ya mvua, lakini hapa mvua tu kishakata, shamra shamra wewe mwenyewe utaona watu wananunua jezi, wana print majina, yani shughuli zote zinaendelea za kibiashara.
Ipi inakuwa bora zaidi au ina biashara nzuri zaidi kwako kati ya kuprint na kuuza jezi, kwa sababu unafanya vyote kwa
Vyote vyote, yani vyote, kwa sababu mtu akinunua jezi lazima print. Mtu akifanya hivi, yani akinunua jezi ata print, asiponunua jezi ata print, hata akiwa na jezi yake aliyokuwa nayo aliyovaa anavua na print. Kwa hiyo vyote vinaendana kwa pamoja.
pengine hamjaiona fursa kwamba pengine mkawepo huku jumla na sio kuja na timu na kuondoka, kwa sababu tunajua hizi watu wachache wenye nazo zenye majina na wamekuwa wakienda Dar es Salaam, hasa tuseme watu wakubwa wenye uwezo wa kwenda Dar es Salaam wanapopata fursa na wanakuja na jezi aina hii. Muone kwamba kuna haja ya kubaki hapa Bukoba mkatoa hiyo fursa.
Na ndio maana unajua kila unapotembea kwenye mikoa lazima uangalie fursa nini hawana wewe ufanye. Kwa hiyo hayo ni yapo kwenye akili, lazima zingatiwe. Tunafanyia kazi.
Sawa. Naongea na Wanakagera ambao wanakutizama, lakini pia Watanzania kwa ujumla kuhusiana na hii shughuli na eneo uliko, pengine wakufikie kwa ambao wanaweza kupita leo kuweza kupata huduma hii.
Mimi naomba tu support yao kama hivi wanapokuja uwanjani wanakuja kuangalia timu yao na wanakuja kununua bidhaa kama hivi, basi fresh mambo yanakuwa good good. Shukrani brother.